Tujadili kwa pamoja ili kusudi tuwe tuna mpango kazi mzuri au tuwe tuna lengo, tuna dira nzuri ambayo tunataka tufike wapi. Sawa jamani, naomba nimkaribishe kwanza mkuu wenu, sawa, waigizaji hapa aweze kukaribisha watu na sisi upande wetu tutajitambulisha na watu wenu watajitambulisha, afu tuanze na kikao rasmi.
Awali ya yote, kwa majina naitwa Edward Eladi Mushi, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Singida au almaarufu kinafahamika kama TDFA. Bodi ya filamu, karibuni sana Singida, ndugu zetu wa COSATA, karibuni sana. Kwa haya machache naomba tufanye utambulisho kwa baadhi ya viongozi tuliopo hapa, nikianzia mkono wangu hapa pembeni, Bwana Delab. Huyu ni mwenyekiti aliyopita, pia anaweza kujitambulisha, akamkaribisha mwenyekiti wa wilaya na watu wengine tukiendelea kujitambulisha. Karibuni.
Wasanii wa awali ya yote, nina furaha kwanza kuona uongozi umetujia katika mkoa wa Singida. Ni furaha kubwa sana kwa sababu huenda kwamba hichi ndio mara ya kwanza, lakini walishakuja watu wengi sana na viongozi wengi. COSOTA kuna kipindi katika uongozi wangu walikuja na marehemu George Tyson, nakumbuka kitu kama hicho. Walikuja, kuna kampuni moja ilikuja kwa ajili ya kazi, japo haikufanikiwa, lakini tunasema Mungu ni mwema. Lakini yote ya yote, ninafurahi kuona mko hapa, huenda ikawa ni chachu ama chanzo cha kuinua mkoa wa Singida katika tasnia yetu. Kwa hiyo nawashukuru sana, ninakukaribisha sana sana sana. Kwa majina yangu naitwa Denlove Emmanuel Christopher, nilikuwa mwenyekiti, sasa hivi nimestaafu, lakini pia ni mwandishi wa habari wa ITV. Karibuni sana Singida.
Kwa majina naitwa Ramadhani Salumi Ngurumali, ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji mkoa wa Singida katika wilaya ya Singida mjini. Mimi nizungumze tu machache. Kwanza napenda kuwashukuru sana bodi ya filamu kwa kufika Singida. Karibuni sana Singida.
Asante.
Wasanii
Kwa majina naitwa Salumi Jumangi, ni mjumbe wa kamati ya maafa na starehe wilaya. Karibuni sana.
Asante.
Habari za sasa hivi. Kwa jina naitwa Abdalla Mbogo, msanii pia ni director. Kwa hiyo karibuni sana.
Habari za mchana. Naitwa Imani Msigwa, ni mwandishi wa habari toka Standard Radio. Karibuni Singida.
Shikamoo. Mimi naitwa Dickson Msalasie, ni katibu wa wilaya TDFAA, ni pia ni mwigizaji. Nashukuru kuona live.
Habari za mchana. Kwa jina naitwa Hans Emmanuel au director Rodivani, ni msanii.
Director
Rodivani.
Shikamoo. Kwa majina naitwa Ivan Godfrey, ni msanii wa Singida.
Kwa jina naitwa Faiza Hamisi, ni msanii mwigizaji.
Wasanii wa nafurahi kuwafahamu pia, nimewaona. Kwa majina naitwa Doto Jeros Kisese, jina la kutafutia ugali naitwa Doja, ni msanii pia ni producer, niko Dar es Salaam pia niko Singida. Karibuni sana Singida.
Kwa naomba tuwasikilize na naomba wasanii tuwe makini kwa ajili ya kunoti vitu ili kusudi iwe faida ya baadaye kwetu. Karibuni sana.
Jamani, Singida hodi tena. Tunashukuru kwa ujio wenu, kwa kuitia mwaliko wa bodi, lakini pia mwaliko wa viongozi wenu wa mkoa, na tumeona mmeweza kuwa na sisi. Tunawapongeza wote ambao mmeweza kuleta kazi kwa ajili ya kuziwasilisha ziingie kwenye mchakato wa Kushiriki tuzo za filamu za mwaka 2022. Hongereni sana, kwa sababu tunajua mmepambana kutengeneza kazi zenu, wengine mmeshirikishwa, wengine ndio waandaaji. Tunashukuru kwa hilo na endeleeni kufanya kazi nzuri kwa manufaa yenu na manufaa ya nchi. Baada ya pongezi hizo kwa wote ambao mmewasilisha kazi zenu na ambao mnapambana kufanya kazi nzuri kwa ajili ya mkoa na taifa, mimi nina machache kuhusu bodi ya filamu. Labda niwape tu kwa kifupi majukumu ambayo bodi ya filamu inayafanya. Bodi ya filamu ina jukumu kubwa la kukuza na kuendeleza tasnia ya filamu nchini. Katika ukubwa huo wa kukuza na kuendeleza tasnia ya filamu nchini, bodi tunafanya kazi ya kuhakiki filamu. Ukishakuwa umetengeneza kazi yako ya filamu, lazima ipite bodi ihakikiwe na kupata kibali. Kwa hivyo unakuja kuhakiki, gharama zinajulikana kwa filamu na tamthilia, au niwatajie?
Mm.
Aha, sawa. Sasa kwa unapokuja kuhakiki filamu, dakika moja ni shilingi 1000. Tamthilia dakika moja ni 500. Baada ya hapo imehakikiwa, inapewa kibali chako. Kwa hiyo popote unakwenda kuisambaza, kuiuza, unakuwa na kibali tayari cha bodi ya filamu. Lakini unashauriwa kabla ya kwenda kutengeneza huo umepata kibali cha kwenda location. Nafikiri kuna kama mmeshawahi kusikia au baadhi yenu mmeshakutana na matatizo ya kuzuiliwa sehemu fulani fulani, ndivyo? Kwa sababu tu labda hukuwa na kibali. Lakini unapokuja bodi unasema mimi natengeneza filamu yangu, nitashuti Singida, nitashuti Dodoma, nitashuti Dar es Salaam. Kile kibali utakachopewa ni nisemaje, kama hii ni lugha rahisi. Yaani kama sijui ni gate pass, ingekuwa ni shule ningesema gate, yaani kitu ambacho kitakufanya wewe sasa usisumbuliwe kwa sababu tayari una kitu hiki hapa. Mimi jamani nina kibali changu, nimepitia bodi, wameniruhusu baada ya kuambia kwamba nitashuti maeneo 1 2 3, haya hapa ameorozeshwa, unaenda kushuti. Kwa hiyo kwenye majukumu ya bodi tunahakiki, tunatoa vibali, tunatoa vitambulisho. Mfano mzuri, huyu dada hapa alikuja kama mwezi uliopita. Umeona ana kitambulisho cha bodi ya filamu. Uzuri anacho. Kwa hiyo kitambulisho saizi ya bodi ya filamu kinadumu kwa miaka 3. Ukipata kitambulisho chako hichi kinakaa mpaka miaka 3. Naona hata cha kwake kina expire 2025. Kwa hiyo katika majukumu ya bodi tunatoa vibali na vitambulisho, vibali vya kushuti, vibali vya kufungua studio za filamu, vibanda vya kuonyeshea filamu. Saizi kuna huo mchakato kama mmeusikia, alafu na vitambulisho. Kwa hiyo ili wewe uwe rasmi na kutambulika, lazima uwe na kitambulisho. Hiki ni sawa na kitambulisho cha mfanyakazi. Sidhani kama kuna sehemu utasumbuliwa na dada, unaweza ukawa shahidi kwamba kinasaidia sana hichi kitu. Kinasaidia kwa kweli, sababu kuna watu wengine saizi hata mtaani wamekuwa wakikamatwa kwamba labda wewe kitambulisho chako ni nini, anatumia hiki, mimi ni mwigizaji, mimi ni producer, ana kitambulisho kinamtambua kwamba yeye ni mfanyakazi kwenye kiwanda cha filamu. Lakini ile ambayo online unaweza ukawa unaitumia tayari itakuwa na namba yako kila kitu, ila hiki chenyewe sasa ndio kitapatikana Dar es Salaam, lakini sio lazima ukipate kwa haraka. Kama una uharaka wa kitu kwenye mtandao unamaliza kila kitu, unapata ile namba yako na nakala.
Kwa bodi ya filamu na yenyewe ina mfumo wake. Ukiingia kwenye mtandao ukiandika sanaa.go.tz kwenye simu janja yote anaweza kaandika hiyo sanaa.go.tz. Kwa hiyo akiwa na bando kama simu janja akitype hiyo sanaa.go sanaa S A N A A sanaa.go.tz atafika kwenye ukurasa ambao ukurasa huo utamlazimisha aweze kujisajili. Ukishajisajili bwana, una ruksa kuomba huduma. Kujisajili ni bure. Kujisajili kwenye mfumo tuseme, labda nitoe angalizo. Yaani wewe unakuwa unatakiwa uwe na email yako. Mara nyingi kwenye simu janja mmejiunga kwenye Gmail. Uweze tu kuifungua email yako hata kutumia simu janja yako. Sababu ndio itahitajika tu hicho kitu. Uwe na email yako, jina lako, unajisajili. Ukishajisajili unaweza ukaenda sasa either BASATA, tumefanya pamoja na BASATA sababu ni serikali, au ukaenda kwetu bodi ya filamu, utaona pale TFB. Sasa ukiwa ndani humo unaweza ukaomba kama unataka kitambulisho kile ambacho dada hapa amekipata, na unaweza ukakipata. Utatype T A F F T A F F A Tafa, sawa? T A F F A, alafu utaweka dot au period dot info dot info, sawa?
Vingi mmeshavieleza na yale mambo ya kisekta, kwa maana ya mambo ya kitaalam kifilamu mmeshaeleza. Labda mi langu tu ni kwamba nizidi kuwatia moyo kwamba nyie ni wadau muhimu katika Tasnia hii ya filamu. Kiukweli bodi ipo pale kwa sababu nyie mpo. Kwa hiyo nyie ni wadau muhimu sana kwetu, na sio kwetu tu, kwa taifa, kwa sababu hata kiongozi wetu wa juu kabisa, Mheshimiwa Rais amecheza filamu ambayo ni filamu inayozungumziwa sasa hivi, The Royal Tour, ambayo kwa kweli kama mjuavyo ni filamu ambayo imefungua nchi, imefungua utalii, uwekezaji, madini, kila nyanja. Kwa hiyo tunaona jinsi gani kwamba ile kazi yetu tunayoifanya imeweza kufanywa na kiongozi wa ngazi ya juu sana. Kwa hiyo nizidi kuwatia moyo na kuona kwamba kazi tunayofanya ni ya thamani kwa kiwango kile. Kwa hiyo nizidi kuwatia moyo kwamba tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tuendelee kupambana kwa ajili ya kujikwamua wenyewe, lakini vile vile kuikwamua tasnia yote ya filamu.
Sawa, sisi tunarasimisha umiliki wa kazi za ubunifu. Maana kuna umiliki wa vitu mbalimbali. Kwa mfano ukiwa na gari kuna kadi ya gari, si ndio? Nyumba kuna hati za nyumba. Lakini ukibuni kitu chako, filamu, muziki, picha na vitu vingine vya kubuni, ule umiliki unaupata wapi? Rasmi, umiliki rasmi unaupata wapi? Unaupata COSOTA. Wanasema hakimiliki kwa Kiingereza ni copyright. Copyright ni automatic right, kwamba ukishatengeneza kitu chako ni cha kwako hata kama hujakisajili. Lakini kukisajili kwetu sisi ni kurasimisha sasa. Na tumeambatana na bodi ya filamu kwa lengo la kutambua umiliki halali wa hizi kazi ambazo zinakusanywa kwa ajili ya kinyang'anyiro cha tuzo. Sawa. Kwa mfano nimesikia majina ya watu hapa, kuna mmoja nimemsikia Doja ametamka neno producer, yeye ni producer pia. Abdalla director, Roy Divan director, Faiza mwigizaji. Kwenye mkiwa mnaenda location kuna hivi vyeo hapa kama nilivyovitaja kimoja kimoja. Kuna mtu ambaye yuko nyumbani anasema jamani, na milioni 2 hizi nataka filamu 5. Yeye hata location haendi. Yule ndio producer, si ndio? Kwa lugha ya huku mnayotumia. Kwenye field ya filamu, sio Singida. Kwenye field ya filamu yule anatoa hela ndio producer, si ndio? Lakini ukienda kule huyu Abdalla ndo anatengeneza photo story, script, na yeye mwenyewe ana direct ile filamu. Ile filamu ikishatoka, ile filamu ni ya nani?
Ni director ambaye amefanya kila kitu.
Haya, sawa, director wewe.
Wa ile hali, kwa sababu yule mtu aliyotoa gharama zote ndo atakuwa mmiliki wa ile kazi aliyoifanya.
Co-producer.
Ehe. It means sasa huyu mtu ndo kaweza uzalishaji wa ile filamu kutokea.
Ndio.
Japokuwa sasa hapo lazima kuwe na utaratibu rafiki wa kuangalia sasa director huyu, hawa wasanii walioshiriki kwenye ile nani, kwenye hiyo filamu wanufaika kwa namna gani kipindi napoingia sokoni.
Sawa sawa.
Yaani kwenye kazi yoyote lazima director awepo. Mimi naweza nikatengeneza story, mimi mwenyewe kudirect siwezi. Lazima nimtafute nani? Director, niongee naye, nitamlipa kiasi gani? Hivyo na maana kama nimemtafuta afu mimi ndo nimetoa hela, ile kazi haiwezi ikawa ya kwake. Lazima kazi itarudi kwangu. Yeye kama ni kumlipa nitamlipa. Tutamalizana hivyo.
Producer ametoa pesa, si ndivyo? Ina maana kwa kuandika story kagaramia director, si ndivyo? Kila kitu kakafanyaje director. Kwa hiyo ina maana yeye pale sisi ambao tunajua kama mtu ambaye amefanya kazi ni Abdalla Mbogo, kwa sababu yeye ndio director akafanya kila kitu. Mfano Abdalla.
Abdalla, tumetumia Abdalla.
Abdalla Mbogo, Abdalla, Abdalla.
Story, script na director Abdalla.
Kwa hiyo maana mimi hata nikikaa nikiangalia filamu.
Producer Doja, msanii huyo Faiza.
Kwa hiyo maana mimi nitakapoangalia filamu naona story kaandika Abdalla, ka direct Abdalla, najua hii story ni ya nani?
Abdalla.
Najua hii kazi ni ya Abdalla Mbogo. Lakini kama story akiwa Faiza, director Abdalla Mbogo, producer labda Binlove, najua hii story kaandika huyu. Lakini sasa kwenye mikataba huko sisi ndo hatujui sasa kwamba mkataba umekaaje.
Bwana. Haya.
Kwa jinsi ninavyoelewa kwamba ndio maana asilimia kubwa huwa tunafanya kwamba kama ni group, asilimia kubwa ina maana ile inatakiwa producer represent nini lile group, kwa sababu ule ile ina maana inakuwa ni kama umiliki ambao umemiliki nini kile kitu. Kwa hiyo sasa katika kile kitu ndo anapotoka pale pale director, mwandishi wa story na kila kitu ndo anaanzia pale.
Kwa majibu ya haraka haraka tu, PM ndo kila kitu. Cause mimi kuna kazi nimeandika, nimewaandikia watu, walinilipa hela, mimi nikawa director, alafu nikashuti, sawa, lakini mimi sikutoa hela. Mimi nimwandikia tu story, lakini PM ni mwingine. Kwa mimi si kwamba miliki ni PM.
Production manager, sio? Kuna mikataba ambayo bwana story script movie inaitwa labda Mama, story script director nitakupa 150,000 kwa movie hiyo moja, mfano nimetoa. Mnasainiana pale, mnagonga na muhuri wa mwanasheria au mahakama kuonyesha kwamba kwa akili zangu timamu nimetunga kazi hii, lakini mmiliki halali ni Doja. Sawa? Mimi ni director au mimi ni script writer, mimi ni story writer, mimi ni mtu wa story hivyo. Mikataba yote mitatu ipo hapo. Kwa lazima muandikishiane vile vitu mradi kila kitu kiende sawa. Na sisi tukipokea kazi tunachoangalia kikubwa ni hivyo vitatu kwenye filamu, tunaangalia hivyo vitatu: story, script na director. Watu ambao ni audience wakiwa wanaangalia filamu, wanavyomuona Faiza anavyoigiza vile anavyolia, wanajua ile filamu ni ya kwake. Si ndio? Wanajua ile filamu ni ya kwake kabisa, ya kwake. Lakini kuna mtu mwingine ambaye kwa mbele kidogo ambaye anaangalia mpaka kule mwisho akiona story ya Abdalla, anajua filamu ya Abdalla. Lakini kumbe kuna Doja ambaye alitoa hela watu waingie location kwenda kufanya ile kazi. Sasa ndio COSOTA tupo kwa ajili hiyo, kwamba tunataka tutambue ni nani mmiliki halali wa ile filamu. Kama imeshasajiliwa kwenye fomu hapo utaona kuna mahali pameandikwa namba ya usajili wa COSOTA. Kama haijasajiliwa basi kuna fomu za kujaza hapa, alafu kuna fomu za kujaza kama wanachama wa COSOTA na kujaza hiyo taarifa za hiyo filamu. Kama kuna tofauti ya majina tutakupa mikataba ujaze na huyo mtu, alafu tuangalie namna gani tunaweza tukaisajili kabla ya dirisha kufungwa, kwa sababu zitakazochaguliwa ziende kwenye kinyang'anyiro hazitaweza kwenda kama hakuna ile namba ya COSOTA pale.
Wasanii wote wa mkoa wa Singida kutokukubali kufanya kazi pasipo kupita kupewa mikataba. Hii mikataba ndio tunarudi kama dada Jina alivyokuwa anasema, amezungumzia ile kamati. Hii kamati ilikuwa inasaidia hakimiliki kama ndugu yangu hapa COSOTA alivyokuwa anasema. Kwa hiyo mikataba inasaidia kulinda hakimiliki ya huyu producer na hakimiliki ya mshirikishwaji ambao tunamzungumzia sasa msanii wa kawaida. Kwa pale hapo utaona gharama kusema anapewa 10,000 au 5,000 itakuwa haipo tena, kwa sababu itakuwa ni mkataba ambao unalinda maslahi ya pande zote mbili. Inamlinda mwandaaji na inamlinda mtu anayefanya ile kazi.
Chini.
Kwa kama sisi chama tumejitahidi sana kutoa hiyo elimu ili kuondoa sintofahamu na kupata haki halisi ya msanii mmoja ambaye ameshirikishwa kwenye filamu.
Huu script, huu director. Ni sample.
Kwa hiyo inasaidia kwa sababu ukirudi upande wa COSOTA sasa, hata upande wa bodi ya filamu, wote kuna kitu kinaitwa kamati ya hakimiliki, si ndio? Na kama dada yetu dada Irene alizungumzia kuona maslahi ya marehemu Mzee Juto aliyopita, lakini haki yake stahiki aliipata. Alipata vipi? Inatokana na kuwa na mikataba rafiki ambayo mikataba itasaidia sasa kulinda ile haki ya miliki na mshirikishwaji kwa namna ambavyo mimi nimeelewa. Na sisi kama chama cha uigizaji ndio tunasimamia hapo kulinda maslahi. Na tulipokuwa kwenye mkutano mkuu wa chama chetu cha waigizaji, tulikuwa tunaangalia namna ya kuweka level sawa. Kuna watu ambao walikuwa wakongwe waliofanya kazi kwa muda mrefu na wana majina yao, na hawa chipukizi ambao wanaanza kufanya kazi. Mpaka sasa hilo tulikuwa tumeliacha pending. Tutakuwa na kikao chetu kingine kitafanyika Shinyanga. Hicho kikao kitaenda kutoa sasa kujua mkongwe anatakiwa kulipwa shilingi ngapi na huyu ambaye anaanza filamu analipwa kiasi gani, ili sasa huyu mwandaaji producer tunamzungumzia hajue kabisa, nikiwa naandaa kazi yangu gharama ya director ni hii hapa, gharama ya wasanii ni hii hapa. Kwa hiyo inarahisisha kutoa bajeti halisi ya kazi ya filamu ambayo anategemea kuifanya.
Sumbua. Imagine mtu unaingia unaenda unaitwa leo unaenda kushiriki hata script hujaipitia hata siku mbili siku tatu. Kwa sababu tu unajua mzoefu. Yaani unaenda pale pale na kamera zipo. Lakini kama mwandaaji mzuri mnadhani lazima uchukue script, ujue sasa kama hii script ya mtu na uplay hata bila kamera ufanyaje ili baadaye mnapokuja kwenye nani sio hivyo. Wanasema ni gharama kweli. Inapokuja kwenye tukio ina maana mnaenda ku sasa unapeleka kamera asipokuja mtu.
Kafiwa. Na ni kweli, ndio maana wanatafuta tu mtu yeyote, unakuta mtu mmoja unaona huyu sio huyu, hajafikia vizuri. Hebu tuwe professional. Anaposema mwenyekiti wenu, tuwe professional na tuangalie. Na mikataba yenyewe mepesi mepesi tu. Mimi nakubali kushiriki kwa kiasi fulani, nimesaini copy nayo.
Lakini sasa hivi mfumo umebadilika. Mfumo sasa hivi umebadilika. Uliobaki mfumo ni online, alafu na Azam na DSTV. Ndio mifumo iliyobaki. Lakini sasa pia inakuja changamoto kwamba pengine labda mimi na kazi nataka niipeleke Azam. Lakini unapofika pale Azam sijui utaratibu. Tatafuta tu mtu ambaye ni wa maeneo tu ya pale Azam, wanaitwa madalali. Nitampelekea ile kazi. Lakini mwisho wa siku napompelekea ile kazi hakuna mkataba. Kazi itachukuliwa, wewe utarudi zako huko Singida, utaambiwa sasa subiria, majibu yakitoka tutakwambia. Mwisho wa siku unarudi, unasubiria, unakuja kushangaa umeiona imerushwa Azam. Pesa haijafanyaje? Haijaingia. Dalali anakuambia sijafanyaje?
Jaribu.
Sasa je, nataka niulize labda kwa upande wa COSOTA. Je, kuna utaratibu wa mikataba kwa njia za kule Azam?
Kinachofanyika hapo kwenye level ya field yenyewe, jinsi unachokifanya ni kwamba hatua ya kwanza unapopeleka filamu, unapompa yule mtu anapoipeleka kule, ikipita, nyinyi mnatumia neno imepita, sawa eh? Ikipita na anaambiwa alete hakimiliki kutoka COSOTA. Akishapeleka kile cheti cha hakimiliki, wale Azam waga wanatumiaga wanaita search, wanatuma, je, hii filamu inaitwa Mama ni mmiliki ni huyu Abdalla Mzee kweli ni mmiliki? Sasa tunamjibu kwamba ndio yeye, sawa. Alafu process nyingine za malipo zinaendelea, wanamlipa, inarushwa. Lakini kwa kesi yako filamu ile ukishaipeleka, yule dalali akiambiwa lete hakimiliki, hakimiliki ile hana, kuna mawili, atakupigia, utakuja kuisajili, upate hakimiliki, umpe ile kopi ya cheti apeleke, maana original utabaki nayo, yeye anapeleka kopi tu, na wao wataulizwa, wakiuliza kwenye taarifa zetu sisi tunayo kwamba ulikuja kuisajili. Au ya pili ndio hiyo ulosema wewe kwamba wewe hujampa hiyo hakimiliki, hujampa kile cheti na bado umeiona imeruka. Filamu yote inayoruka maana yake wamepata cheti kutoka kwetu. Lugha yenyewe wanatumia wanaita kibali. Wamepata cheti kutoka kwetu na bodi ya filamu pia, kwa sababu ya maudhui na nini na nini na nini. Lakini kwenye issue ya umiliki ni kwamba wanachokifanya sasa wale wanapeleka kwa editors. Sasa ni Kariakoo hicho kitu kinafanyika. Peleka kwa editors, wanaenda wana edit vile vitu ambavyo viko mule ndani, wanakata vile vipande vyenu ambavyo mmeweka story by Abdalla Mzee, script by nani nani, mwanzoni kule au kule mwishoni. Wana edit ile yale maandishi yanayopanda mwisho, sio mnahitaji kitaalamu, cast sio nini nini, yanayopanda juu, production nini team, yale wana edit, wanaweka majina yao wao wanayojua wao, na mikataba wanaweza wakatuletea, na ile nani ile ule umiliki wa ile filamu inakuwa ya mtu wa huko huko Dar es Salaam ambaye yuko karibu na hiyo Azam na nini na nini na nini. Mimi kama mimi ukiniletea, maana mimi ndo niko front desk pale, ukiniletea filamu nitakuwa naiangalia kama hayo ambazo nilikuwa naziangalia hapa. Mimi nitaona pale jina Kibwana Kibwana director, story huyo huyo, script huyo, siwezi kujua kama ni ya kwako imetoka Singida, yeye ka edit kafuta yale majina yako, mimi siwezi kujua. Nitaichukua, nitaikagua vizuri, nitaangalia hakuna nyimbo ya mtu na nini na nini na nini, kila kitu kiko sawa, naichukua naipeleka kwenye dawati la usajili, nasajiliwa kile cheti nakipeleka Azam. Kupeleka Azam, Azam atatuuliza kwenye email. Hizo email pia nazipokea mimi. Na print na hapa, jamani, search hizi, semeni kama hizi movies ni halali au sio halali. Bwana ni halali, tunawajibu kwenye email tunawatumia. Wanaingia mikataba na yule kibwana, jamaa analipwa, movie yako unaikuta inaruka.
Huu mjadala huu umekuwa mrefu kidogo. Ila nzuri semina nzuri leo nimefurahi swala yako bosi. Hiyo ya kwanza. Unajua huyu jamaa kauliza swala tulikuwa tunanong'oneza chini huku. Kiukweli sisi hapa ni wahanga wakubwa, tumepigwa mno.
Na mkipigwa mnakubali kupigwa tu.
Yaani tumepigwa mno.
Hamkujifunza.
Kujifunza, unajua sisi yani kati tulivyozungumza sisi ni watu wa chini, si ndivyo? Labda kule juu bado ngazi hatujafanyaje? Hatujazifahamu. Si ndivyo?
Kwa hiyo ina maana tunapo, kwa mfano huyu bwana si director ana shoot au bwana ana shoot, si ndio? Mfano akasema ah, ngoja ni shoot nikatengeneze kazi labda da, si ndio? Akifika akatengeneza kazi ikaisha, ukitoka hapo unakaa unakuja kushtuka umeiona Azam. Ukiuliza akwambia ah, hivyo bwana nilipeleka mimi tu, ilikuwa inafanyiwa tu nini wanaita inapitiwa pitiwa. Hapo unajua kazi ni mwaka wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu, mpaka miaka 4 unaionaga tu kule. Sijapata bado hela bwana, sijalipwa, ila tu inarushwa tu. Sasa mimi niulize sasa, kama sisi kwa mfano tunaona kazi zetu zinaruka kule, alafu sisi tumetoa gharama. Kwa hiyo je, tunaweza tukaja tukafika kwenu COSOTA tukatumia njia ipi ili sisi tupate haki zetu kama sisi tuliopigwa?
Kutuma barua, kuna mawasiliano nitawaachia kwenye kipeperushi hapa ya namba ya simu na email. Kutuma barua kufuatilia kwamba filamu yangu inaitwa hivi na hivi na hivi, na wengi waga wakiionaga waga wanakimbilia kupiga picha. Kama hicho kitu mshakutana nacho, anapiga picha, anapiga picha, mtu anakutumia kwenye email na zile picha kabisa, filamu inaruka, inaonekana mwishoni majina yale, anapiga picha kila kitu. Sawa. Kwa hiyo mkishaleta yale malalamiko pale, wewe unamjua ni nani ulimpa. Yule ambaye alikuwa na master ile anajua ni nani alimpelekea.
Sasa
Ehe. Na yule alimpelekea kama imeenda Azam, maana yake amepita kwetu. Yaani hawezi kupeleka filamu, hawezi kurushwa bila kupita pale COSOTA na bodi ya filamu. Haziwezi. Vile vibali ndio wanavichukua wao, ndio wanavirusha, wanawalipa, wanarusha ile filamu.
Mfano sasa kwamba kazi imefika COSOTA pasina kupitia bodi ya filamu kukaguliwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, inapewa kibali au unaanzia kule ndio unakuja COSOTA au unaanzia COSOTA ndio unaenda bodi ya filamu? Tunataka tujue hapo.
Lakini tupo karibu sana. Sasa hivi tupo, yani ofisi zetu liko ni jengo hili na jengo hili. Kwa hiyo ukifika unaweza ukaanza popote tu, ukachukua kibali bodi ya filamu, ukaja kwetu pia ukachukua kibali, au ukaanza kwetu ukachukua kibali, ukaenda bodi ya filamu pia ukachukua kibali.
Kikubwa umeisajili kazi yako. Kwa hiyo unakuwa na nguvu ya kusema hii ni ya kwangu. Mwingine tena last week alikuwa ana shida, mtu ameiba kazi yake kama alivyosema Yusufu, ameenda kuedit jina, lakini kilichopo ndani chote ni cha kwako labda, lakini jina tu kabadilisha. Yaani labda kama ilikuwa inaitwa fulani akaweka fulani, lakini content yote ni ya kwake, naye amekula mwingine. Ila hilo ambalo mnasema Azam, yani kwa sababu swali lako lilikuwa inalenga kwamba sisi tutawalindaje ili huku Azam msidhulumiwe. Inaanza na wewe. Wewe unapotaka kupeleka kazi yako Azam, umeshachukua kibali chako bodi, nani unamuona? Sema sasa nyie wenyewe mnataka shortcut, kwa sababu kwa watu mkiongea nao wao wasanii wanakutajia kabisa nani na nani na nani pale Azam wa halali wanavyosema. Yaani kama alivyosema Mr. Oka, tumeshakaa kikao na wakurugenzi wa Azam wanatuambia tutajieni. Wasanii wako wakubwa, maproducer wakubwa mnawajua. Si mnawajua maproducer wakubwa wa Dar ambao wana kelele kelele. Wamekaa hapo na mezani na watu wa Azam.
Wananywea.
Tutajieni nani na nani. Yaani yule bosi anasema mimi binafsi sijui kama ofisini kwangu kuna hicho. Lakini nipeni ushahidi kwamba mtu fulani kwa jina anafanya hivi. Nani anataja? Kwa sababu mtu ili kazi yake iendelee kupokelewa pale, anakuwa anakula na yule. Yaani si zinaitwa kazi nyingi, lakini yule anakwambia bwana ili ya kwako iende, labda tukatiane hivi. Kwa kule bosi hajui chochote kinachoendelea huku chini. Yeye anasema tu kitengo cha kukagua maudhui kimepitisha filamu hizi, bila kujua kwamba kile kitengo labda kuna watu wamechukua rushwa. Kwa ndio maana ukimshutumu moja kwa moja huyo anapokea rushwa, anataka ushahidi. Wewe direct ulishawahi kudaiwa rushwa? Umekuja pale Azam umedaiwa rushwa? Sasa na wewe kwa sababu unajua huwa unakula na nani, wewe ukataja, ukasema mimi sijawahi kudaiwa rushwa. Kwa sababu unajua kesho kazi yangu haitapokelewa. Umeelewa? Kwa hiyo inaanza na nyie. Nyie mkikubali kwamba mimi kazi yangu naiamini ni nzuri, pale itacompete tu atakuwa na kazi ngapi. Unaweza ukasimamia pale.
Ni kwamba ukitoka hapa na filamu zako ziko mbili, unazo kwenye flash, unazipeleka Azam. Ile ni ofisi kama unavyoona hapa, unavyoingia unaenda mapokezi pale na nini. Hakuna mtu ambaye amesimama pale nje kukuambia kwamba kama unavyoona TRA kipindi kile. TRA au BRELA au wapi au wapi, vipi brother una au kama kwenye vituo vya mabasi. Basi la wapi kwenda wapi kwenda wapi, hamna. Kwa maana yake unapopeleka unapeleka moja kwa moja mapokezi za saizi salama, unasaini kitabu, unapeleka, unaleta filamu. Kwa sababu kunakuwaga na dirisha, wanafungua dirisha kipindi hicho wanapokea, dirisha limefunguliwa. Na hata ofisi yetu na ofisi ya bodi ya filamu inakuwa busy sana. Watu wanakuja wanasajili kwa sababu kule dirisha limefunguliwa. Kwa hiyo unapeleka mwenyewe moja kwa moja. Na sio kama pale Azam labda kuna mtu nje ambaye amekaa anasubiri hizo movement za hizo filamu. Ukishapeleka kule ndani sasa, ndio kama viongozi wangu walikuwa wanasema hapa.
Kuna watu wa ndani ambao wanakula nao. Na mimi nimesema issue ya mapokezi, kwa sababu tunaweza kuuliza pale mapokezi, bwana, mnawezaje kufanya mpango? Unajua nyinyi watu wa ndani na nini, akakupa namba ya mtu ambaye ni hao wa nje sasa, wale ma distributor wa Kariakoo wale. Sawa, kwamba namcheki huyu anaweza kukusaidia huko huko nje. Sawa, hilo la kwanza, kwamba hakuna mtu pale kwenye ofisi za Azam ambaye anakupokea. Alafu la pili, ulisema issue ya kukaa kwenye dawati la sheria, kuizungumzia ile dispute ya kuibiwa filamu yako na yule mwizi wako, alafu kwenda mahakamani na gharama za wewe kutoka Singida kwenda Dar. Iko hivi, ikishapangwa tarehe moja ya kukutana, uwaga yule dawati la sheria, mwanasheria wa COSOTA uwaga anaangaliaga pia hivi vitu kwamba hii issue iwe resolved ndani ya one sitting. Yaani katika kikao hicho hicho kimoja issue inatambulika kila kitu, ili kuepusha, kwa sababu kesi ni nyingi sana. Kesi ni nyingi, na hapo wenyewe wewe ukiwa unasikiliza kesi yako na wenzako wako nje wanasubiri waingie pia.
Zipo movie ambazo zipo kwenye kompyuta hatujaziachia na tuseme hatuja export, lakini zimeshatengenezwa na tunaziamini. Lakini pia tuna filamu za miaka 5 iliyopita mpaka 3 na tunaziamini. Lakini kwa hii taarifa kwamba kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu kuna wengine inashtua na kuna mwingine labda alikuwa nayo lakini anaona mbona haiakizi kiwango na ipelekaje, alifanya tu vile ili mradi nifanye kazi. Kwa ushauri wangu na ombi kwenu, tunaomba ili mlifikishe kwamba mturuhusu watu wa Singida huenda tupeleke hata movie za nyuma ambazo hazijashiriki katika tuzo hizi. Na pia kuna ombi la mara ya kwanza kabisa ambalo tuliliomba. Kuna movie zingine ambazo tunazipika hatujazimalizia, basi mtupe muda kidogo, at least siku 7. Mkitoka huko katika mikoa mingine mkija Singida, basi tuziwasilishe. Hilo ndio ombi langu kwenu.
Mimi naamini kabisa inawezekana watu wanajua COSOTA kuliko bodi kwa hapa Singida. Lakini kumbe mna chombo chenu, bodi ya filamu ipo. Kwa hiyo hakuna mtu asiyependa kujitangaza. Tena kujitangaza kwa gharama nafuu, kwa sababu ina maana akija hapa anajitangaza kwa gharama nafuu.
Basi
Mtapiga nyewe wenyewe ndio mtapiga na ma PA mtaa mzima, lakini mwisho wa siku bodi anakuja anajitangaza.
Ushauri tu kiongozi kuja kama hivyo unavyosema gharama, labda ukishakutana na experience hiyo inategemea na tukio, lakini barua mtakavyoiandika hausemi direct kwamba utajigharamia, lakini mnaonyesha kwamba nyie ni wasanii wa Singida, mmefanya jitihada mpaka kuwa na filamu, sasa tunatamani kuizindua. Kwa hiyo mtu anajua kabisa kwamba mna struggle nyie pia kufika hapo mlipofika. Sio rahisi kusema kwamba yeye tena atawategemea nyie. Lakini kingine maandalizi mazuri. Sidhani kama kuna mtu atatoka Dar es Salaam kuja hapa afa akakuta ukumbini watu 7, 10 afu mkategemea mgeni rasmi. Yaani lazima kuwe kuna mazingira ambayo kweli mnamtegemea mgeni rasmi atoke Dar es Salaam. Yaani kwamba wenyewe mmejipanga kamati yenu ya maandalizi, mna watu wa kutosha kuja kushiriki hiyo uzinduzi, labda mmejipangia eneo zuri ambalo mtazindulia. Yaani yale maandalizi kwa ujumla, hata nyinyi mnajua ukiwa na mgeni nyumbani unategemea mgeni aje, lazima unaandaa tofauti na siku zote. Kwa hiyo kama mnategemea kweli mna katibu mtendaji wa bodi aje, au labda mnamtegemea mgeni mwingine mkubwa kama hivyo ambavyo mnasema, maandalizi yenu yaridhishe ili mtu siku nyingine asikate tamaa kwamba nimealikwa kuwa mgeni rasmi lakini nikifika kule nilichokiona na nilichokitegemea tofauti. Kwa hiyo kama ni uongozi wenu kuna mawasiliano ya karibu na bodi. Baada ya kutuma barua mnasema jamani, mmepokea barua yetu mkuu atakuja. Kwa hiyo mkuu anakuwa anauliza maandalizi vipi huko.
Kipekee kabisa naomba nichukue fursa hii kuwashukuru bodi ya filamu, tukianzia dada yetu pale, mzee wetu wa Tehama pamoja na ndugu yetu Yusufu wa COSOTA kwa kutupa lishe ya kutujengea uwezo especially wa tasnia halisi. Kwanza kabisa niwapongeze kuchagua mkoa wa Singida kuwa sehemu ya kukusanyia filamu. Hiyo ni fursa kubwa sana na mmetupendelea sisi. Tunashukuru kwa hilo. Kingine, haya tuliyoambia leo tunaomba mkayafanyie kazi ili kusudi tuendelee kujijenga na kuwa na kitu kimoja, kwa sababu lengo letu kabisa ni kufanya kitu ambacho kipo bora, na imani tuzo za mwaka huu zitakuwa tofauti na tuzo za mwaka jana. Kwa kipekee kabisa naomba niwashukuru na kuwakaribisha tena Singida. Karibuni sana.
Basi na mimi kwa namna ya kipekee nimependa kuwafahamu Tumefahamiana vizuri eh? Tumefahamiana vizuri, tumepeana elimu kidogo, umamuma kidogo umetutoa, tumetoka, si ndio hivyo? Lakini vile vile tumepata mawazo kutoka kwenu. Kwa hiyo kama alivyosema mwenyekiti, yale ambayo tumeyachukua yote tutaenda kuyafanyia kazi, na vile vile tunawashukuru kwa kuja kuacha kazi zenu, kwamba mmeonyesha kwamba kumbe bodi mnaithamini, serikali mnaithamini. Na waomba tena kama nilivyowaomba, sanaa kitaa kwa kitaa, tunaomba iwe filamu kitaa kwa kitaa, muweze kujipanga kwa ajili ya kuungana na serikali kuibua vipaji katika mitaa yetu. Sanaa inaburudisha, inaifanya nchi iwe katika hali ya utulivu. Sawa jamani? Sanaa inaburudisha hata kwa wale ambao tunasemekana tuna matatizo ya kiakili. So tunaambiwa Watanzania wengi, mimi na wewe tuna matatizo ya kiakili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo mengi yanayotusibu. Sawa, ya kijamii, ya kiuchumi, kila kitu. Kumbe mtu akiwa anataka kutulia, anaburudika, sanaa inaweza ikamburudisha, na filamu ni moja ya nyenzo kuu kabisa ya kuburudisha, lakini vile vile kuelimisha jamii. Tuna changamoto za uandaaji, lakini tunaamini kabisa kupitia kama tukipata mafunzo mbalimbali, kupitia tuzo za filamu, kupitia hamasa ya serikali ambayo inafanya kumtambua msanii, tunaweza tukafikia pale ambapo tunataka kufikia. Karibuni sana Bodi ya Filamu kupitia mitandao yake, karibuni sana COSOTA kupitia mitandao yake, karibuni sana katika taasisi zetu serikali kupitia maafisa utamaduni. Lakini mimi na wewe tunaweza tukamuibua mtu kwenye mitaa yetu. Mimi na wewe tunaweza tukafanya kazi za filamu ziendeshwe kimaadili katika mabanda yetu. Mimi na wewe tunaweza tukawa mabalozi bora wa kuweza kulinda maadili kupitia filamu yetu. Asanteni sana.